Kwa jina naitwa Judith, ni mtangazaji wenu kutoka VIP Online TV. Leo tumetembelea maeneo ya Msanga Mkuu mkoani Mtwara. Msanga Mkuu kwa ufupi ni sehemu ambayo imejitenga kidogo na mkoa wa Mtwara mjini, ni kivuko. Kwa hiyo leo tumetembelea huku, tunajionea mambo mengi, tutafurahi, tutaenjoy. Lakini kwa ufupi Msanga Mkuu ni sehemu ambayo kuna shughuli tofauti tofauti ambazo zinafanyika, ikiwemo uvuvi, kilimo, lakini pia kuna bichi mzuri ambazo watu wanafanyia party za aina tofauti tofauti za aina mbalimbali. Kwa hiyo leo tuko maeneo ya kwa Mzungu, ni Msanga Mkuu pia. Kwa hiyo karibuni wote tuweze kujionea na kusikiliza mambo mazuri kutoka Msanga Mkuu. Asante. Pembeni yangu hapa nipo na kaka yangu mmoja, nilikuwa naomba ajitambulishe mwenyewe. Karibu.
Asante sana. Kwa jina mimi naitwa Lucas Emmanuel. Nimetoka Ujerumani lakini naishi hapa Mtwara kwa sasa nina miaka 9.
Wow, karibu sana Tanzania.
Asante sana.
Lucas, tulikuwa tunapenda kufahamu wewe ni nani katika hili eneo, una kazi gani?
Mimi ni mkurugenzi hapa, yani sisi tuna kampuni inaitwa Afli na tumewekeza hapa Msanga Mkuu.
Okay, Lucas, kwa nini uliamua kuwekeza Msanga Mkuu na sio Mtwara mjini?
Tuna sehemu nyingine ambayo iko Mtwara mjini kule wanaita Mbai kwa Mzungu, ndo kule kwetu Afli Center. Lakini kama miaka 2.5 iliyopita tumeamua kuwekeza hapa Msanga Mkuu kwa sababu yani hapa ni pazuri sana, hapa kuna beach nzuri sana, alafu ni karibu ya mjini.
Asante. Pia tungekuwa tunapenda kufahamu katika eneo hili kuna huduma gani ambazo tunaweza tukazipata.
Sasa hapa kuna hoteli kwa unaweza kulala hapa. Na pia kuna chakula, kuna restaurant, kuna bar, kuna vinywaji. Tumeweka pia bembea kule beach. Tunaweza kuwa na bonfire wakati wa jioni. Na tuna, yani hapa unaweza kufanya barbecue vizuri sana. Tuna barbecue grill kubwa kwa watu wanapenda sana kuja hapa, wanachinja mbuzi. Kuna siku wamekuja wamechinja mbuzi 4, wamekuja kama watu 60. Kwao sisi hapa ni sehemu ni kubwa, tuna vitu vya kutosha. Kama mtu anataka kufanya sherehe, tunaweza pia kuleta live band, tunaweza pia kufanya boat trips kwa sababu kuna boat ipo hapa. Yani karibuni sana.
Asante jamani, ni mambo mazuri sana, yaani mpaka moyo unanisisimka. Lucas, nilikuwa napenda kufahamu pia kuhusiana na upande wa chakula. Vipi mtu akiwa anahitaji kuja kufanya sherehe yake hapa, labda unapokea oda, labda unamtengenezea chakula au yeye ndo anakuja nacho mwenyewe?
Sisi tuna menu na tuna jikoni na tuna wafanyakazi wapishi yani wapo wanaweza kutengeneza chakula. Lakini kama mtu anataka special labda event, tunaweza kuelewana naye. Kwa mfano kama watu wamekuja na mbuzi, tunaweza kufunga mpango kwamba wanaleta mwenyewe kidogo, labda kwa ajili ya kutumia barbecue grill na vitu vingine. Kwa mfano unaweza kucheza volleyball hapa pia, nimesahau kidogo, unaweza kucheza volleyball. Ndio wewe wenyewe umeshacheza leo, nimekuona.
Ni mchezo wangu pia.
Alafu kwenye vinywaji lakini ndo inabidi wananunua hapa hapa.
Aha, jamani watu wa Mtwara na sehemu zingine tumesikia vinywaji vinapatikana hapa hapa, ila kuhusu chakula ni makubaliano. Lucas, kitu kingine, ulipata changamoto gani katika kutengeneza hili eneo?
Yani imekuwa ni changamoto kidogo mwanzo, labda tuseme, kwa sababu hapa hakuna guest au hoteli. Kwa wakati tumeanza hapa kusafisha, kupanda miti, tumeanza kulala kwenye mahema. Kwa tumekaa kama nusu mwaka hapa kwenye mahema, yani sio muda wote, lakini kuna watu wamekaa hapa, tumewekeza, tumeanza kupanda miti, tumeanza kujenga. Lakini sasa vipo vyumba, tuna vyumba 12 za kulaza wageni. Kwa karibuni sana.
Asante. Na pia ningependa kujua umefikia asilimia ngapi ya mafanikio yako?
Kwa sasa hatujafika mbali sana bado, kwa sababu bado tunahitaji kuendelea kujenga zaidi, vyumba vingi zaidi, alafu pia upande wa huko kwenye sehemu ambayo unaona vizuri sunset, tunataka kujenga bar kama vile unakuta kule kwenye msemo, yani sehemu kubwa ambayo tutaweka pia na TV, maana kwa sasa bado hakuna TV hapa kwa wale ambao wanapenda kuangalia mpira. Lakini kitu ambacho tunaweza kuona kutoka hapa hapa pia ni nyangumi. Kwa labda kwa leo Hatujaona, lakini naweza kusema katikati ya mwezi wa 8 mpaka mwezi wa 10, 11 wapo hapa hapa. Kwa kama unataka kufanya whale watching tour ni bora unaenda Msimbati, lakini hapa pia kama unakaa kule mbele kwenye beach unaweza kuwaona siku nyingine, yani sana sana asubuhi.
Wow, jamani, huku ni zaidi ya nini sijui niseme, ni pazuri. Jamani, karibuni sana, karibuni Msanga Mkuu. Lucas, nilipenda kusikia neno moja kutoka kwako, hata mawili pia kutoka, unawashauri vipi watu wa Mtwara? Unawaambia nini?
Yani kwa watu wa Mtwara inabidi wawe very proud kwa sababu hapa wanaishi kwenye sehemu ambayo ni pazuri sana. Nimeshapokea wageni wengi sana kutoka Ulaya, kutoka nchi zingine, na wao kama wanakuja hapa Msanga Mkuu wanashangaa, wanasema hawajawahi kuona sehemu nzuri ambayo iko karibu ya mji kama vile hapa Msanga Mkuu. Kwa sababu sisi tunapokea wageni sana sana kule tumeanza Afli Center. Mimi nimeshakaa Zanzibar. Hii hapa nimesema hii ni nimesema inaitwa Zanzibar Beach hapa kwa sababu kidogo ina mchanga mzuri kama Zanzibar. Labda tuna upungufu moja hapa Mtwara kwamba bado hajachangamka kivile, kwamba kama mgeni anakuja hawezi kupata mahoteli mengi sana, lakini inachangamka zaidi na watu wengine wapo wanawekeza. Kuna mahoteli mazuri, kuna Mikindani, kuna historical sites. Kwa sisi tunaamini hapa Mtwara tuna fursa nyingi sana na inabidi tunafungua fursa.
Asante sana Lucas. Asante, ulikuwa na mimi Dada Judith aka Dada Juju. Hii ni VIP Online TV. Karibu, unashauriwa kutembelea Msanga Mkuu. Watu wa Mtwara jamani, hii ni fursa, huku ni kwetu. Lazima tuitangaze sehemu yetu kwanza kabla ya watu wengine. Katokea mtu Ujerumani, kaona Msanga Mkuu. Kwa hiyo tuungane naye, tumsapoti, tushirikiane naye kwa kila jambo. Usisahau kusubscribe na kushare na kulike na kucomment.